The scheme is still being developed. I think that time it was in its infancy stage. Kwa sababu sasa inasemekana ya kwamba governor ambaye aliomba kura ang'olewe through impeachment so that the DG aje akalie.
We know they want to install the deputy governor to be the governor, Nakuru County.
Wewe unasemekana ya kwamba wewe umeokoka, wewe usemagi, wewe ndio umetuma hawa watu.
Hapa Nakuru tuko pamoja, MCA na governor wanafanya kazi pamoja, deputy governor pia tunafanya kazi pamoja sisi wote.
Kwa majina naitwa Alex Langat, Majority Leader wa County Assembly hii yetu ya Nakuru. Na siku hii ya leo tumekuja pamoja kama County Assembly ya Nakuru because of what we have been seeing going on kwa mambo za press na gata press na social medias katika county hii yetu. Kwa ukweli tumeona matangazo kutoka kwa governor, kwa senator wetu ikitudirect kama MCAs kwamba anataka tuweze kuwa na nafasi ya kuweza kufanya impeachment ya governor wetu. For us as MCAs and an assembly, we are finding this to be very disrespectful. It is not even honorable. It is not even parliamentarian way of doing things, because we know our senator, being a senator, we have in many a times as an assembly looked for her even to come and address the county assembly of Nakuru. This one she has not done, but instead she has decided to address the assembly through social medias and other places. And not only addressing it in an honorable way, she is actually addressing it in a manner so that she is giving instructions to the MCAs to do what she thinks it is right. For us, as an MCA, we really wish that we can be given the dignity of a house, a dignity of a member of a county assembly. And if the senator had an issue, he should have come even to the assembly so that we can be able to address her concerns and what she wants us to do. So kutuchukulia hivi hivi as if MCAs are just spanner boys that you just give directions, go and do this, go and do that, and then expects us to be able to do, it is very, very unfortunate. And now we want to tell our senator that we all elected. She was not the only one who was elected. Every member, even if our position is an MCA, we need the respect. We were also elected by wananchi, and we actually expect her to give the honor to this house and to come and talk to us if there is anything that actually she feels it is wrong. As an assembly, we also want to tell our senator that as far as what happened, she should be learning from what the Meru Assembly did. And she should tell Kenyans, if she thinks it was beneficial, what we saw in Meru and other counties that are not stable. As the leader of majority, we want Nakuru County to continue being stable. That spirit of destabilizing, trying to destabilize this assembly, going to try to talk to some of our MCAs, trying to think that they can buy MCAs by their loyalty so that the assembly can actually remain a bit disorganized like what you saw in other counties. Going and ganging up with the members of parliament so that in some small meetings they go around trying to attack the assembly indirectly because of personal issues. This one, as an assembly, we are not going to condone. We want to stay together. We want to continue supporting our governor so that we can be able to get our progress. Those people in the National Assembly, they should concentrate in the national issues. Let them talk to the National Assembly. Let them talk to the president. You cannot come to this assembly and tell the members of county assembly to fight the governor while you there in the National Assembly, you are not even fighting the president, because we need development, and the developments of county assemblies emanate from the governor. So a good working relationship with the governor does not make us lesser beings, or does not make us that we are not, we are actually bowing to the governor. We want a good working relationship, and we believe that unity is power. Her address in burials, and not even burials, because we don't even see her on the ground. She only addresses these things in the hotels and back sometimes, I think, in her office there in Naivasha. And small meetings that they occasionally call with some members of parliament. It is wrong. And as I have said, our honorable members have a system of doing their own things.
We have systems, we have laws, we have procedures, we have an assembly, we have even in the Senate and we have also in this particular place. Matters to do with the county assembly. The senator knows, even according to their standing orders and even our own standing orders, if she has any issues, she should come to the assembly. There is a section for her, is provided for her in our standing orders, that she should come, address the assembly, bring her concern. And in fact, the standing orders are so clear. We usually give her like about 14 days to debate on her speech and her concerns about this county. Now, she has never, even a single day, we are now in the second year, she has never bothered to come and address the MCAs. She's now addressing us through the Gather Press as if we are just panna boys. On the matters of War Memorial, of course, we are all aware that we are on recess and we shall resume. As an assembly, we also cognizant that this thing is in the courts of law. We really don't want to publicly address what is in courts. We shall sit aside and wait. But as an assembly, we also have our systems of going to address the issues of War Memorial. But currently, allow us not to really talk much about it because this is an assembly governed and guided by laws and regulations.
So, jina langu ni Philip Wanjohi, mimi ndio minority leader, na tumekutana hapa kwa sababu seneta wetu kuna jambo ambalo ameuliza assembly iweze kufanya. Ameomba tuweze kuimpeach governor wa county ya Nakuru. Sisi kama MCAs tumechaguliwa, we have an independent mind, we are able to assess what the governor is doing, na kwa hivyo sisi si watu wa kuambiwa, na kama ambavyo majority amesema, ukiangalia standing order yetu ya hapa county assembly, standing order number 26, 25, 26, 27, 28 up to 29 has a provision for the senator to come to the assembly and address the issues that are affecting the county. Na ukiangalia pale kwa bunge, kiti cha senator kiko pale, hakuna mtu amekalia, kinapanguzwa vumbi kila siku. So we are asking the senator if she has any issues to do with the county, akuje hapa ndani, akuje address sisi, akwambie jambo ambalo anataka, lakini si kuongea na huko, hiyo ni kutokosea heshima. Kwa hivyo tunapendekeza ya kwamba senator ako na kiti chake hapa bunge, atenge siku, andikie speaker barua, amwambie siku ambayo anakuja, and we are going to listen to her. And the standing order is very clear. It states, inasema ya kwamba wakati anazungumza hakuna mtu atamuuliza swali, and then we have an opportunity to discuss that debate for 4 consecutive days. Alafu tukiona inafaa kama ni impeachment hiyo ambayo anasema tutafanya hivyo, lakini kwa sasa anatuambia tufanye impeachment na haja address sisi kama assembly. So we are very very disappointed as a senator for Nakuru ana address mambo kule nje na hakuji katika bunge. Kwa hivyo senator, njoo katika bunge la Nakuru, kuna kiti chako ambacho kiko pale, ongea na speaker, tukupatie siku zako uweze kuzungumza, and then we'll do analysis of what you have said, then we'll decide whether we're going to do what you're asking us to do as an assembly. She should have gone through the standing orders, kwa sababu yeye ana govern issues za the county. So if she's doing what we call the oversight, akuje angalie katiba inasema nini, standing order inasema nini, na tutampa nafasi, tutamsikiza. Lakini akiambia wananchi watuambie, hai, that is a misplaced statement and we are very disappointed.
I'm Joseph Mwangi Muraya from Viwandani, Naivasha. Na tuko hapa leo kwa sababu ya matamshi na jinsi ambavyo seneta wa jimbo la Nakuru ameweza kuongea ama vile ameweza kusema na the direction ambayo ametolea County Assembly ya Nakuru. Kwanza nimwambie ya kwamba as a deputy majority leader in the Senate, inaonekana ya kwamba Madam Senator haujui kazi yako ambayo ulipewa na wananchi. Maana katika Senate kuna standing orders na hapa County Assembly kuna standing orders. So sisi tunajua kazi yetu, na hayo maneno yote unasema ukiwa kwako huko kwa mkahawa na unaita watu hapo nyuma yako ili uweze kuaddress County Assembly ya Nakuru, ni kwamba imepotoka na haina msingi. Na kama unahitaji kuongea maneno ya county ya Nakuru, sisi zote ni viongozi ambao tumechaguliwa. Wacha kuongea kwa hoteli, maana hata watu hawakujui. Tunataka watu hata wakuone, wajue ni nani walichagua. Kwa hivyo unafaa kuja kwanza kwa assembly kama vile mwenzangu amesema, tukusikize na tena tuongelelee maneno ambayo utaongea ili tujue hatua tutakayoichukua. Sisi sio watu wa kuamka asubuhi unatuambia vile tutafanya. Sisi sio watu ambao wamepewa tu kichwa ili ishikilie shingo ama ishikiliwe na mwili. Vichwa yetu inafikiria na inatumika vizuri, sio kama vile unavyoweza kufikiria. Kwa hivyo sisi tunataka kukupa tu onyo. Hao watu unaowatetea saa hii nikisema kwa mfano, Wezi wameiba mahospitali yetu yote. Naivasha District ambayo ni level 5. Saa hii it's subdivided into plots. Sasa unataka kuniambia wenye wameimba hiyo hospitali wakikuja waende kotini tena utasimama na wao, watu wataenda wapi? Na hiyo ni tabia ambayo uko nayo. Nataka nikuambie kuna mawazo uko nayo ya chama ulichokitoka ndio uje kwa UDA. Hiyo mawazo ya opposition uache na uachie kabisa. UDA hakuna maneno kama hayo.
I'm Virginia Wamaitha Gishanga, MCA Hell's Gate Ward, na the Minority Whip in the County Assembly of Nakuru. I'll be brief. In our standing orders, you've been told we have a place where the senator should come. In our everyday learnings, we have messages. The messages have to come from the governor or the Senate. We have never seen it. More to that, I don't think the senator knows where the County Assembly of Nakuru is. Maybe she thinks it's in Waseges, which is very far, or Kuresoi South, where she cannot reach. But she has, first of all, to know where we are, where we are located, and know members of the County Assembly by name, because it might seem she doesn't know all of us. The other thing is, she's the minority, she's the deputy majority whip in the assembly. What trade in the Senate? What trade is she showing the others as their leader? That they can be commanding the MCAs as she wants. More to that, in the Senate, there is a health committee. When our governor, Susan Kihika, was the senator of Nakuru, when something arose where we lost lives in Solai, she brought the committee which was dealing with water and all that, and the agriculture committee to Solai. And those people were paid recently. Now, why can't our senator do the same? Why can't she get the committee to come on a fact-finding mission? Those are the questions we are going to ask. And by the way, the senator is my Wanjiku. Her home and her company are in Hell's Gate Ward. Yet, as Naivasha MCAs, before she addresses the whole assembly, why hasn't she called us and tell us, as my MCAs in Naivasha, this is my thinking, this is my concern. We understand there is a concern, but that is not the way to go about it. Impeachment, it's not something we can just stay here or talk about and brag about it. But it is good she was heard. And the people she had there, we know them well. We know they are tuberculats, and I'm not afraid to say so. Whoever is to come after me, we shall meet. So for now, let her come and occupy that seat which is there. Then she will address us, and as our leader, we shall listen to her. She has said that we are the first to do oversight. She comes second. Why has she not consulted us, as being the first oversight team, and then she will do her part as the second oversight person?
My name is Mercy Kilel, a nominated MCA at Nakuru County Assembly, and today is a sad day for the women leadership of this Nakuru County. To imagine that one of us in the name of Senator Karanja Keroche is being used to fight a woman leader in the name of our governor, Susan Kihika. It is a sad day to imagine that the senator is being used by a few crooks to derail the development of this county. We want to tell the senator that her days are numbered, and if she wants to play politics, we are going to play it dirty. We are not going to stand as she derails the development of this county, because we know we've not seen her standing in the Senate. We've not seen her taking bills to the floor of the House in the Senate. So we want to tell the senator today that you cannot play politics with this county. Our governor is right on track to deliver on her mandate in this county. So today I want to tell the senator to stop the petty politics and to get down to business. Thank you so much.
My name is Alex Mbugua, Lakeview Ward Naivasha, the chairperson Budget and Appropriation Nakuru County. We read so much politics that is developing within Nakuru County, and we ask our senator, this is not the way to take a government. We know they want to install the deputy governor to be the governor, Nakuru County, and we cannot understand or fathom how. The cabals that are working behind Mheshimiwa Senator, we want to warn them. Recently, we had a meeting, a presidential meeting, Within the Nakuru County, and they were there booing the governor, and we want to tell them we are not afraid of you people. Senator, you've never ever entered our bunge. Your seat has never been sat on. But what politics you are cooking from today onwards, we are meeting. Tomorrow we are meeting in Naivasha, and we shall hold a meeting for you in Naivasha, because we cannot entertain you anymore, our senator. We have given you so much respect, but a time has come that you must respect democracy, the will of the people, and we the people are here to respect and protect that. Susan Kihika is our governor, whether you like it or not, until 2027, and thereafter, you can then vie for the seat if you want to. Thank you very much.
Asanteni sana kwa majina, mimi naitwa Karanja, ni Secretary General wa MCAs nchini Kenya. Kuna mambo kadhaa ambayo yamejitokeza leo na hii wiki. Ya kwanza ni kwamba kuna hii mambo ya who is the first oversight level. The first oversight level ni ya MCA. MCA ndiye anatakikana anafanya oversight. Then after the MCA, hiyo ndio primary, then the secondary tier ya oversight ni Senate. Lakini sasa tumeona mambo ambayo imeenda kinyume, ambapo kwa mara ya kwanza nchini Kenya, Senate through senator imeuliza the impeachment of a governor, a sitting governor. Na unajua ile jambo ambayo inatutatiza kidogo. Unajua Nakuru tulisemekana ya kwamba ati ni ya girls. Inaitwa ati Nakuru Girls. Sasa wamama, what happens to the girls? Why are the girls cannibalizing one another? Sasa hiyo ndio swali ambayo tunauliza. Na unajua kuna mtu alisema ati ule sijui the enemy of a woman is a woman. Sasa mi naona kama hii mambo inaendelea kuwa kweli, kwa sababu I have never seen that. Number two, unajua there was a scheme, na hii nafikiri ndio inaendelea. There was a scheme ambayo ilikuwa imedevelopiwa na watu ya kwamba kaunti ya Nakuru igawanywe mara mbili. Ya kwanza iwe ya Wakalenjin na ya pili iwe ya Wakikuyu. Sasa wakati ilikemewa, nimeona kana kwamba the scheme is still being developed. I think that time it was in its infancy stage. Kwa sababu sasa inasemekana ya kwamba governor ambaye aliomba kura ang'olewe through impeachment so that the DG aje akalie. Na unajua tunauliza kama hiyo inawezekana na hakuna, na nafikiri senator alikuwa anafikiria if you impeach a governor then kutakuwa automatically ati kutakuwa na uchaguzi. Sasa hata IEBC hakuna. Sasa ukituambia tufanye hivyo, na unajua wakati MCAs wanang'oa magavana, ikienda kwa Senate wao wanahongwa, na sijui kama walihongwa, wao wanahongwa kama sasa Kawira alikuja hapo akaokolewa. Kwa hivyo imekuwa kama ka scheme, wewe ng'oeni huyu ili tushibe. Sasa tunawaambia hatufanyi hivyo, kufeni njaa. The other one ambayo tunatakikana kuangalia ni kwamba wale watu ambao walikuwa na hii skimu ya kugawanya kaunti mara mbili, sasa kwa sababu wameona haiwezekani, wameamua ya kwamba let us fund the senator so that watu watoe governor ili the deputy governor ati aingie, ati kwa sababu ni a weaker candidate. Na nilikuwa ninauliza hata DG, wewe unasemekana ya kwamba wewe umeokoka, wewe usemagi, wewe ndio umetuma hawa watu ili wawe wakuweke kwa kiti cha governor. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba senator anatakikana aje hapa aseme, you do not talk from the forest, talk from the assembly, ambapo utasikizwa na hiyo shughuli ambayo itakuwa. Kwa hivyo sasa sisi kama MCAs, ile tu tumesema ni kwamba MCAs Kenya wacha wapewe nini? Wacha wapewe heshima. Remember tulikatwa mshahara, tukaenda Senate, watu wakatoroka. Tukakuja tukasema ya kwamba MCAs wapewe ward fund. Hata sasa hawajaongea. Mbona mnatuambia ya kwamba tufanye hivi ama MCAs apewe haki yake, MCAs aheshimike, na sisi hatutumiki. Sisi si tabira rasa ati hatuna akili. Sisi ni watu wana akili. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba wale watu walikuwa na huo mpango ya kugawa county, sasa wameingia kwa impeachment, pia that one will fail. The last one ni kwamba hata Raila jana alisema Kila mtu afanye kazi. Na unajua Raila anapigaga kila kitu. Kama hakupiga hiyo, kwa nini seneta wetu anasema, na hata Raila anasema kule Gilgil, president alisema ya kwamba kila mtu afanye kazi. Kwa nini unanyongwa na nyama ambayo iko kwa sahani na ile ambayo iko kwa mdomo hata umeshindwa kutafuna? Sijui kama ni meno hakuna ama ni nini. Kwa hivyo hiyo iangaliwe. Na the last one na ambayo ni muhimu ni kwamba unajua our senator ni deputy majority leader. Sasa zinauliza Malala, is this thing a party issue? Hiyo sasa ndio swali tunajiuliza, kwa sababu inapelekwa na wanachama wa nini na kiongozi wa chama. Is it a party position that the governor Susan Kihika is no longer tenable or is no longer in line na mambo ya chama, so that MCAs waambiwe watoe? Tuambie kama ni mambo ya chama, ili kama ni mambo ya chama tujue.
Na leo hii tunataka tusimame na kukataa mambo ambayo senator aliweza akaaddress akiwa na watu wengine kwa kikao ambaye hatujui walikaa wapi. Senator wetu ambaye tunampenda amekeuka sasa kukeukia MCAs ati watupatie instruction to be the governor, ambaye tunajua kwamba tunakaa na governor tunafanya kazi pamoja. Senator kazi yake ni kuhakikisha kwamba kila kitu imeenda vizuri katika county. Alafu yeye sasa anageuka anataka kuinstruct MCAs ati I be the governor. Nataka nieleze senator, tafadhali kuja ukuje mpaka assembly, ongea na MCAs kama uko na jambo as by the laws. Tuko na sheria, tuko na standing orders vile inatuguide, vile inafaa tufanye na tunafanya hivyo. Hapa Nakuru tuko pamoja, MCA na governor wanafanya kazi pamoja. Deputy governor pia tunafanya kazi pamoja sisi wote. We are all one. Na hatutaki vurugu Nakuru kama mahali zingine, ili kazi iendelee, na kazi Nakuru inaendelea vizuri. Kwa hivyo naomba senator akuje kama ako na jambo, kuja assembly, hujawahi kanyaga hata siku moja na iko kiti yako vizuri na hujawahi kuja hata siku moja address the assembly. Come to the assembly, then we talk, tell us what you want, we see, but you cannot dictate us when you are outside. We cannot allow that.